Thing.
Nimeona hata miaka ya leo
I've seen in the recent years, many people that are born again,
watu wengi waliookoka wakibanwa na mazingira magumu
when they faced difficult situations, they are ready to use their money
wako tayari kutumia fedha zao ili kupunguza matatizo.
to reduce those problems.
Wengi wanatoa rushwa.
Many give bribes.
Mimi nimeendesha gari miaka mingi nikiwa ninahubiri.
I've driven a car many years. As I preach,
Sasa hivi nina dereva.
now I have a driver.
Nilikuwa naendesha mwenyewe.
I was driving myself.
Nimeenda Burundi, nimeenda Rwanda, nimeenda Uganda, nimeenda Kenya mara nyingi na Tanzania yote naendesha mwenyewe.
I went to Burundi. I went to Rwanda. I went to Uganda. I went to Kenya several times. And the whole of Tanzania. I drive myself.
Hakuna trafiki niliwahi kumpa chochote.
I have never given any money to any traffic.
Na ndivyo nilivyomwambia Bwana.
This is how I told the Lord.
Na kumbe inawezekana.
And it is possible.
Nimepata kesi nyingi.
I had a lot of cases.
Hakuna mahali nimetoa fedha.
There's no place I gave money.
Niliwahi kugonga mtu na gari akafa.
I knocked the person and he died.
Mtu wa kwanza kumpigia alikuwa baba Askofu Swai.
The first person to call was Bishop Swai.
Akaniambia umekutana kitu kigumu sana, Bwana na akutetee.
Said, you have faced a difficult thing. May the Lord fight for you.
Nikaitwa polisi, wakaniambia wewe ni mchungaji wetu, haya mambo tutayamaliza, usijali mchungaji, ilo tuangalie vijana wako.
I was called to the police station. I said, you are our pastor. We shall finish these issues. Don't fear, pastor. Please look at us.
Nikawaambia mimi ni mhubiri wa Injili, alafu mimi ni askofu, kuna wachungaji nyuma yangu wengi.
I said, I preach the gospel and I'm a bishop. There are associate pastors behind me.
Nikitoa rushwa ina maana wachungaji wote wao wanatoa rushwa,
If I bribe you, that all pastors should be bribing.
na ina maana washirika wote wao wanatoa rushwa.
That all members of the church should be bribing.
Nikawaambia hivi, kama mjawahi kufanya kesi haina rushwa,
I told them, if you have never
hii ndio ya kwanza.
investigated a case without bribe, this will be the first one.
Basi nikaitwa na mheshimiwa hakimu, maana wanawasiliana,
I was called by the magistrate.
Akaniita ofisini kwake tukiwa wawili.
Called me in his office, the two of us.
Kufika akawa haongea, anaandika, yuko busy.
He was not talking, he was just writing, he was busy.
Nikamwambia nimekuja kama ulivyoniita.
I've come as to respond to your call.
Akaniuliza hujui?
He said, you don't know.
Hujajua ni nini nimekuitia?
Don't you know what I've called you for?
Nikamwambia nataka nikuelezee kesi ilivyokuwa.
Do you want me to explain how it was?
Akaniambia hiyo tazungumza mahakamani, sio hapa.
I will speak to the court that thing.
Nikamwambia na hapa je?
And here, what do I do?
Akaniambia kama hujui shauri lako.
If you don't know, upon you.
Basi kama hujui nenda.
If you don't know, go.
Nikamwambia sijui na ni kwa heri naondoka.
And I don't know, and I'm going.
Kumbuka nilikuwa Muislamu.
Remember, I was a Muslim.
Waislamu wana jeuri nzuri sana kuliko hata Wakristo.
You know, Muslims are very strong, more than the Christians.
Niseme nisiseme kwani?
Should I say?
Kwani niseme nisiseme?
Should I say or not?
Na huwa naambia sasa hivi yanakuja kumhubiri Yesu.
And I'm telling you, they come to preach Christ.
Mahali ambapo Wakristo wameshindwa menyewe yanaenda.
Where Christians have failed, the Muslims will go there.
Kwa sababu wanapofanya jambo la Mungu hawapendi maisha yao.
Because when they do something for God, they don't love their lives.
Na yule hakimu alikuwa Muislamu,
And the magistrate was a Muslim with this so-called.
tena mwenye sijida, na ameambiwa huyu jamaa alikuwa Muislamu.
And he was told this man was a Muslim.
Niliporudi mahakamani raundi ya pili,
When I went to the court the second round, he sent me to remand.
akaniweka ndani. Akaniambia si nilikwambia?
I told you.
Wakaniambia washirika wangu walikuwa hapo wengi mahakamani wakalia sana.
They cried, members of my church cried.
Nikawaambia hakuna kitu nilikuwa na ngoja
I said, there's nothing I was waiting for, like being prisoned.
kama kuwekwa gereza. Tena wamechelewa.
And they are late.
Nimeitafuta toka siku ile ya kwanza.
I was looking for this chance.
Hello?
Hello.
Sema amen.
Say amen.
Atakayeiponya nafsi yake
The one who saves his soul
ataiangamiza, na mwenye kuiangamiza ataiona.
will lose it. And the one who loses his soul will see it.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Kama unaogopa na kujiponya,
If you fear and you want to save yourself,
achana kabisa na mambo ya kumfuata Yesu.
leave the things of following Jesus.
Ukimfuata Yesu sawa sawa,
If you follow Jesus properly,
umeamua kuwa mtu wa matatizo hapa duniani.
you have decided to be a man of problems here on earth.
Wewe kama hutaki kuwa na shida hapa duniani, achana na huyu mtu anayeitwa Yesu.
If you don't want problems here on earth, leave this man called Jesus.
Najua injili sio nzuri kwenu.
I know this gospel is not good to you.
Mnataka ile pokea.
You need that gospel, receive.
Tutarisivu mwishoni.
We shall receive at the end.
Mwishoni ndio utapokea.
At the end you receive.
Lakini lazima tukwambie njia unayoifuata.
But we shall tell you, we must tell you the way that you are following.
Nilikuwa natamani sana niwekwe ndani.
I was desiring to be imprisoned.
Na nilikuwa sina sababu, nilikuwa natamani muda mrefu, sikuwa na sababu.
I did not have any reason, but it was my desire.
Sasa sababu imetokea.
And the reason was there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku ya mahakamani hapakuwa na gari la polisi la kubeba watu.
You know, in the court, there was no police car to carry people.
Gari likuwepo ya kwangu tu.
It was my own car.
Wakaniambia ya kwamba sasa tunaomba wachukue hao askari uondoke nao.
They told me, take this policeman and go with them.
Nikamwambia sibebi askari yeyote.
I said, I'm not carrying any policeman.
Nipeni. Wakaniambia sasa utaendaje, lazima uwe na askari.
How are you going to the prison? You must have a policeman.
Nikamwambia nitachagua mwenyewe.
I said, I'll choose myself.
Na huko nina jina
And I have a name there.
na ndio mshauri wa halmashauri pia na viongozi kwa miaka mingi.
You know, I'm a councillor of the district council and a leader for many, for many years.
Lakini hao walikuwa wageni, hawanijui. Hao walikuwa wageni, maaskari na mahakimu hawanijui vizuri.
And these were new. They did not know me.
Nikamchagua kijana mmoja, tena alikuwa Mchaga.
I chose a young man, and then he was a Chaga.
Nikamwambia huyu ndio tutaenda.
He's the one who will escort me to the prison.
Nikamwambia basi. Nilipofika kijana yule nikamwambia naenda ofisini.
I said, when I arrived, I said, I'm going to the office.
Nikatoka ofisini nikamwambia naenda nyumbani kula.
I went to the office and told him I'm going to eat at home.
Tukamaliza kula tukaondoka kwenda gereza.
After eating, then I went to the prison.
Na pale gerezani mkuu wa gereza alikuwa mshirika wangu.
And then the head of the prison was a member of my church.
Na dokta wa gerezani ni mshirika wangu.
And the doctor of the prison is a member of my church.
Nilipoingia, serikali kaleta wanasheria wawili
When I entered into the prison, the government brought two attorneys
pamoja na afisa wa TAKUKURU.
and the prevention,
Bosi wa TAKUKURU ni mshirika wangu.
you know, the Prevention Bureau chief is a member of my church.
Wakaniambia baada ya nusu saa mchungaji utakuwa umetoka.
I say, after half an hour, you'll be out.
Nikamwambia fanyeni, lakini naomba mnipe hata siku hii,
I said, do it, but please give me even a single day.
hata siku mbili, natamani kulala humo ndani.
Just give me 2 days. I desire to sleep in here.
Kumbuka niliokokea gerezani.
It's not, I got saved in the prison.
Sasa gereza la Kiomboi na la Arusha hili ni dogo sana.
At the prison of Kiomboi and Arusha. That one is a small prison.
Unanipata?
Do you know? Do you hear? Do you understand?
Kumbe bwana, ukiwa askofu mpaka mkuu wa wilaya apewe taarifa.
You know, when you are a bishop, even the district commissioner has to be informed.
Akanipigia akaniambia utatoka leo.
The district commissioner called me, said, you'll get out today.
Nikamwambia mzee, sihitaji kutoka leo.
I said, I don't need to get out today.
Na huyo mkuu wa mkoa siku moja mke wake alikuwa amepatwa na shida na kata roho.
You know, and the regional commissioner. One day the wife was almost dying, at the point of dying.
Alipompigia mkuu wa wilaya ya kwetu Iramba,
When they called the district commissioner of Iramba, said, there's a servant of God here.
akamwambia kuna mtumishi wa Mungu hapa aliwahi kumwombea mama yangu, alikuwa na hali mbaya ya kufa.
He prayed for my mother who was almost dying.
Kama hutajali akimwombea yule mama atapona.
If you don't mind, if he prays for your wife, the wife will be okay.
Hiyo ilikuwa imefanyika miaka miwili kabla ya tukio.
It was done 2 years before the event.
Mungu alikuwa ananiandaa, anaandaa mpango wa mimi kuja kupata neema.
God was preparing. Was preparing the plan for me to receive grace.
Akaniambia unatoka, tunaongea na wanasheria wakuu.
He said, you'll get out. We speak to the attorney.
Nikamwambia hata kama nitatoka, naomba hata siku hizi niwe humu ndani.
Even if when I get out, give me 2 days so that I'm inside.
Nikamwambia mkuu wa gereza, munipe hata siku mbili.
I told the head of the prison, the prison officer, give me 2 days.
Wale wanasheria waliokuja nikawaambia sitoki hapa leo, natamani kuingia ndani.
And the lawyers that came, I don't get out here today. I desire to get in.
Mkuu wa mkoa alipoambiwa akasema mwacheni.
When the regional commissioner was told, he said, leave him.
Akamwamuru mkuu wa gereza,
And he told the head of the prison, take care of him, guard himself.
mlinde wewe mwenyewe, alafu asile kitu chochote la chakula kutoka nyumbani kwake.
Should not eat anything. The food should come from his home.
Nikaruhusiwa kuingia ndani.
And I was allowed to get in.
Nilipoingia jioni jioni,
When I entered late in the evening,
yani ilikuwa ni kama vile ameingia ndege mwingine mpya katikati ya kuku.
it was like a new bed in the middle of chicken.
Siku hiyo wakaja maskari wanayelinda,
All the soldiers that take care there came, that was guiding them.
wakaongea na mimi, nikawapa habari za Yesu,
They spoke to me, I spoke to them about Jesus.
wakaokoka wote walio kumelindwa.
All of them gave their life to Jesus.
Ile sero niliyokuwa nimeingia,
The cell that I was in,
sikuwa najua kumbe kuna sero maalum.
There's a special cell there.
Na huko walikuwepo wa China
And there there were Chinese
waliokuwa wanatengeneza barabara Mwanza kuja Dar es Salaam,
that were constructing the road from Mwanza to Dar es Salaam.
ndio wanakaa humo.
They were there.
Nikapewa godoro zuri,
I was given a good mattress.
nikapewa wafanyakazi vijana wawili
Two people to take care of me.
kuniangalia, na askari akateuliwa wawili wa kunitunza.
And special two soldiers were there guiding me.
Napimwa pressure kabla sijaenda kulala.
And they were checking my pressure before I go to sleep.
Nikitoka napimwa pressure,
In the morning they check my blood pressure.
na chakula kikija kinakaguliwa,
When the meal comes, it's inspected.
ndio ninakula.
Then I eat.
Siku ile ya pili, siku ya kwanza na ya pili, wakaokoka watu 100 kumpa Yesu maisha yao.
The second day, the first and the second day, 100 people got saved in the prison. They gave their life to Jesus.
Na miongoni mwa wale waliokoka
And among the people that gave their life to Jesus,
nina kijana anayetunza ule mji wa mama yangu kabla alipofariki, baada ya mama yangu kufariki,
I have a young man that takes care of the house of my mother after my mother's passed away.
ambaye aliokoka siku hiyo, baadaye akaja nyumbani kwangu, nikamuozesha na ana watoto 4 sasa.
God saved that day. And he came to my place. And he got married. He has 4 children now.
Anatunza ule mji wa kijijini.
And he lives in my village.
Nikapata watu wengi ambao wengine walikuja kanisani, wakawa wanamtumikia Mungu.
I got a lot of people. Some people came to the church. They were serving God.
Na yule askari aliyokuwa anasimamia kesi, waliokuwa wanafanya mpango wa kuniweka ndani,
And the soldier that was in charge of the case, that were planning for my imprisonment, came to repent in the church, Gave his life to Jesus.
akaja kutubu kanisani, akampa Yesu maisha yake. Alikuwa ni kijana aliyemaliza chuo kikuu.
He was a man, a university graduate.
Na maaskari wale wote walihamishwa wote, Na hakimu akahamishwa.
And all the soldiers, they were transferred. Even the magistrate was also transferred.
Tangazo likatoka mkoa mzima.
It was proclaimed in the region.
Mchungaji Yona Suleiman hatoi rushwa.
Pastor Yona Suleiman Is not bribing.
Hapo ni kujiangamiza.
That is to kill yourself.
Kuishi ni Kristo.
Living is Christ.
Kufa faida.
Dying is a gain.
Kama utakuwa mtu wa namna hiyo, hakutakuwa na jambo linalokushinda.
If you will be such a person, Nothing will defeat you.
85 umekuwa na sisi.
Idara ya WWK chini ya mkurugenzi mkuu Mchungaji Faraja Hamuri anapenda kuwatangazia kuwa Machi 14 hadi 15 mwaka huu kutakuwa na sherehe za maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG yatakayofanyika katika kanisa la TAG Amani Soweto kwa Askofu Benjamin Bukuku Moshi mjini. Ratiba kwa siku ya kwanza itaanza kwa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi, na tarehe 15 itakuwa ni siku ya kilele cha maadhimisho hayo ambapo ratiba itaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa mawasiliano waweza kupiga simu namba 0652 46 88 46. Watu wote mnakaribishwa.